Moja kati ya reviews ambazo zinauliziwa sana kwa sababu bwana, tulifanya part 1 alafu part 2 sauti ikapotea.
Yeah.
Sawa, Mitsubishi RVR.
Yeah. Ndio.
Kwa part 1 zetu mara nyingi zinakuwaga tunaongelea nje, size ya gari, sitting interior kidogo, si ndio?
Interior kidogo. Yeah.
Kwa hiyo hatukugusia sana vitu technical, driving, consumption, engine zake nini. Kwa hiyo unaonaje leo tukaiongelea Mitsubishi RVR ku clear the air, maana simu zimekuwa nyingi huko.
Okay, so ni kweli tulifanya part 1 ya RVR, part 2 sauti ilizingua, kwa hiyo we couldn't share the video na watu tukaweza kusikia sababu sauti ilikuwa haijakaa vizuri. Lakini ku clear the air na wadau wa RVR kwa sababu mmekuwa mnapiga simu kinyama, message kama zote. Mnaikumbuka Outlander? Outlander tunaikumbuka? Sasa RVR ni mini version ya Outlander. Umeona? Actually kuna components nyingi sana ambazo zipo kwenye RVR ambazo pia zina share na Outlander. Oh, you get it? Ehe, kwa that itself inatakiwa tu ikupe picha kwamba RVR ni gari aina gani. Kama tumefanya review ya Outlander tukasema Outlander ni gari ya design ile ambayo tulikuwa tumeiongelea. Sasa RVR kumbuka yenyewe ni ndogo. Kwa kama ni ndogo, obviously hata performance wise itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ya weight. Si ndio? Na RVR inakuja na engine zenye cc 1600, 1400 mpaka cc 2000 unaweza ukapata. Sawa. Sasa mimi waga na washauri siku zote naambia guys, kama ni unanunua RVR, mimi I highly recommend mtu uchukue kwenye cc either 1600 au 2000. Umeona? Na unachukua cc 2000 kama ni mtu ambao unafanya safari mara kwa mara. Lakini kama ni mtu ambao uko town, uko mjini mjini, eneo route zako ni town hapa na hapa, umeenda safari ndefu hapa Bagamoyo, Morogoro, umerudi. Hata ukichukua cc 1600 sio mbaya. However, again na yenyewe zinakuja na gearbox za CVT. Yaani sasa hivi CVT wazee haiepukiki. Yaani kwenye kila gari lote ambalo unanunua sasa hivi ambalo ni compact sedan au compact SUV, nyingi zinakuja na gearbox za CVT. Na tushaambiaga faida za gearbox za CVT ni zipi, mnazijua. Lakini ukitoa kuwa na performance nzuri, consumption nzuri sana ya mafuta na spare zake zipo kibao sasa hivi, kwa sababu again ina share platform pamoja na ina, I mean, so ina share platform. Kuna baadhi ya parts zinaingiliana na Outlander, kwa hata spare zake zipo kibao. Yani mimi nafikiri ndio vitu ambavyo watu wanataka kuvisikia kuhusu Outlander. Umeona?
Okay.
Kitu ambacho labda let's say yeah. Labda kitu ambacho mimi ninge point out ni nafikiri RVR imekuwa overpriced pia. Yeah. I don't know, kwa sababu maybe unajua RVR ilitaka kutengeneza zamani wakaachaga kufanya production.
Yeah.
Ikaja ika resume production kuanzia mwaka 2010. Umeona? Ndio ikaendelea production. Sasa I mean, kwa gari ya mwaka 2010 ya size kama RVR, ambapo RVR size yake kiukweli ni ndogo. Dualis yenyewe ni kubwa kuliko RVR unajua.
Ndio.
Yeah. Alafu unaenda kuuza ile gari milioni 30 sijui milioni 26. I mean, why would I buy gari ya milioni 26 kama RVR wakati kuna Forester SH5 naweza nikapata kwa milioni 24 au 25? And mark my words, SH5 is a way better car kuliko RVR by all standards. Basi tusishindanishe labda na SH5. Tufanye ta Dualis. Dualis sasa hivi ni milioni ngapi? Milioni 21, si ndio?
21.
Eh. Sasa why would you buy an RVR kwa milioni 26 wakati kuna Dualis ya mwaka 2009 ni milioni 21? And huwezi amini Dualis actually ina better ride kuliko RVR. Yaani comfort ya kwenye Dualis ni nzuri kuliko comfort ya kwenye RVR.
RVR. Nani Abeli? RVR kwa 26. Kuna Outlander tumemchukulia mwana juzi, 23.
Exactly, yes. 23 ilikuwa 23 22, si ndio? Yes, ndio hicho na wangu ngoja ni sijui wanaiuzia kwa sababu ni ya mwaka wa mbele, mwaka 2010 ndio maana zinauzwa bei hizo. I don't know, lakini I think we are paying too much. Tunalipia hela nyingi sana for RVR. Yaani RVR inatakiwa iuzwe saa, yaani kwa sababu ya reputation ya Mitsubishi labda inatakiwa iuzwe bei moja na Dualis. Milioni 21 huku 22, 20 labda inatakiwa ije hapo.
Lakini mimi kuna RVR nimeziona mpaka milioni 32 5 na ni ya mwaka 2010, bro.
Sasa mtu bora akachukua tu hata Mazda CX-5.
Exactly, yes. So sasa ni watu aina gani ambao wananunua RVR mimi sijui, lakini ndo tunataka, kama una mpango kununua RVR basi hebu tulia kidogo, alafu jaribu ku explore your options vizuri, kwa sababu tunalipia hela nyingi, lakini unapata nini in return? RVR ni ndogo, si ndio? In terms of space, sawa, itakupa consumption nzuri ya mafuta, lakini ukifanisha lisi na gari kama Dualis au Subaru, RVR mfano lita moja average fuel consumption lita moja inakwenda kilomita 12 kwenye RVR, si ndio? Ukiwa unasafiri maybe unaweza kugonga mpaka kilomita 14. It's easy kama una CC 1600. Ukienda kwenye CC 2000 unarudi kule kule. Ukisafiri kilomita 11 your best nani umepata. Kwa town unacheza kilomita 10 hapo hapo. Sasa si bora nikanunue Forester ambayo hata nikisafiri, let's say Forester yenye turbo, si ndio? Nikisafiri itanipa kilomita 10. Lakini safety wise niko more safe, na space kubwa zaidi ndani. Plus performance ni nzuri, plus ni na muonekano mzuri pia.
Performance iko juu.
Kana muonekano mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wa RVR, I hope mmepata picha ya RVR ni gari aina gani. I hope mmepata picha. Na tutajitahidi tukipata RVR nyingine tuweze tufanye part 2 muweze kuona vizuri, lakini hivyo ndio vitu ambavyo tulijifunza sisi kutoka kwenye RVR.
Okay.
Yeah.
Basi sawa.
Na kama hujaangalia review yake basi unaweza kwenda kuangalia part 1 ipo kwenye Casandra, ambapo pia unaweza ukaangalia hata maintenance cost zake ukaona bei za baadhi ya spare zake zinakuwaje and you never know. Alafu unaweza ukasoma na article zake. Kuna article ambazo tuliandika za Mitsubishi RVR, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa mtu unaweza ukasoma ukapata picha nzuri zaidi. Yeah.
Basi sawa.